إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametambua jambo la ilmu katika kitabu chake na kuwafadhilisha wale ambao kwamba wameipepa hii ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, يقول الله تبارك وتعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema, na hii ni khitabu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa'lam, tambua kuwa annahu la ilaha illa Allah, ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Imam al-Bukhari rahimahullah, fabada'a bil-ilmi qabla al-qawli wal-amal. Na hii aya inaonyesha uwajibu ya kufatana na ilmu ibadallah. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam atambue ubora wa ilmu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, qala Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, العلم هو معرفة الله ومعرفة نبيه ومعرفة دين الإسلام بالأدلة. Ndugu zangu Islam, ilmu ni nini ibadallah? Ilmu ni kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam na kutambua Uislamu kwa dalili. Ibadallah, ilmu ina fadhila nyingi sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini leo tutataja fadhila, baadhi ya fadhila za elimu ibadallah. Miongoni mwa fadhila za elimu ibadallah, elimu ndiyo njia nyepesi sana ambayo kwamba inamfanyia mwanadamu mwepesi kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila al-janna. Ibadallah, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam haongei kwa hawa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali ni wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, yule ambaye kwamba atashikamana na njia ambayo kwamba njia hiyo anaitafuta elimu ya kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi katika kuingia katika pepo yake. Ibadallah, njia za elimu ibadallah ni njia nyepesi ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka, mwanadamu akishikamana nayo biidhnillah Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuingiza katika pepo. Ibadallah, ilmu ni jambo la muhimu sana ibadallah. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza jambo la kuwa yule ambaye kwamba anatambua dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na yule ambaye kwamba atambui dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu hawa hawawezi kuwa sawa sawa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, يقول جل وعلا: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Je, atakuwa sawa yule ambaye kwamba anatambua dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na yule ambaye kwamba atambui dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hawa watu hawezi kuwa sawa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali yule ambaye kwamba anatambua dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Huu ndiye mtu bora na ndiye mtu ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia khairi ibadallah. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ad-din ibadallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia hivi, yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia khairi, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamfahamisha katika dini yake ibadallah. Jiangalie wewe Muislamu, je, Allah subhanahu wa ta'ala amekutakia khairi au wewe ni katika wale wako nyuma tu mbele Allah subhanahu wa ta'ala ibadallah? Hawezi kuwa sawa yule ambaye kwamba amemsoma Allah subhanahu wa ta'ala na akasoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na akasoma dini ya Uislamu kwa dalili, hao watu hawezi kuwa sawa ibadallah. Yule ambaye kwamba anafanya ibada basi na kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo hatari kwenye maisha yake ibadallah. Qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, je, hao watu hawezi kuwa sawa? Yule ambaye kwamba anaswali na kutambua sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, vile Mtume sallallahu alayhi wasallam aliswali, na huyu naye anaswali bila kusoma swala yake ibadallah, ni jambo hatari mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni wajib kila Muislamu kushikamana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuisoma na kutambua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na utambua Uislamu kwa dalili ibadallah. Ibadallah, katika fadhila za ilmu ibadallah ni kuwa hii ilmu ukishikamana nayo basi wewe umeshika mirathi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Abi Darda radhiyallahu anhu سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم. عباد الله، الله سبحانه وتعالى Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hii hadith anatuonyesha kuwa yule ambaye kwamba atashikamana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na akasoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala vizuri, akamtambua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi yule atarithi urithi ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa nao ibadallah. Jambo hili ni jambo muhimu sana ibadallah. Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia umri, amekupatia afya, basi shikamana na jambo la kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jiulize wewe Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia umri, amekupatia miaka mingi, bado mpaka haujatambua kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ila mata ibadallah? Shikamana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na umsome Allah subhanahu wa ta'ala, umtambue ibadallah. Ibadallah, yule ambaye kwamba anafanya ibada pasina kusoma au pasina kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na pasina kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyofanya, huyo mtu sifa yake ni mbaya sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali sifa hizo wanasifika nao manasara ibadallah. Manasara ni wale ambao kwamba wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bijahlin wa dalal. Manasara wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujinga na bila kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sifa mbovu ambayo kwamba haitakiwi Muislamu kusifiwa nayo ibadallah. Basi Muislamu shikamana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na usome kwa ajili ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na kutambua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kutambua Uislamu kwa dalili ibadallah. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha wale ambao kwamba wamebeba hii ilmu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na kutambua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kutambua dini ya Kiislamu kwa dalili ibadallah. Na hawa ni maulama ibadallah, maulama ambao kwamba wameitambua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na wakatambua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ibadallah. Qala Yahya bin Muadh ar-Razi rahimahullah: العلماء أرحم الناس بأمة محمد صلى الله عليه وسلم من آبائهم وأمهاتهم. قيل: فكيف ذلك يا أبا معاذ؟ قال: لأن آبائهم وأمهاتهم يحفظونهم من نار الدنيا والعلماء يحفظونهم من نار الآخرة. عباد الله، hii ni fadhila ambayo kwamba wanapata wale ambao kwamba wameshikamana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Al-Hasan rahimahullah: العلماء أرحم الناس بأمة محمد صلى الله عليه وسلم. Maulama Wale ambao kwamba wametambua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala wana huruma sana katika huu umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, min abaihim wa ummahatihim, kuliko baba zetu na mama zetu ibadallah. Wakaulizwa kwa nini maulama wakuwe bora kuliko baba zetu na mama zetu ibadallah, akasema lianna abaihim wa ummahatihim yahfadhunahum min nari dunya, kwa sababu baba zetu na mama zetu wanatuhifadhi sisi na moto wa dunia ibadallah. Wal ulama yahfadhunahum min nari al-akhirah ibadallah, lakini maulama wanatuhifadhi sisi na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala ibadallah. Ibadallah, maulama ni wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekiri ya kuwa wale wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika wale ambao kwamba wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala ni wale maulama ibadallah, wale ambao kwamba wameshikamana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ibadallah. Qala Abu Muslim al-Khawlani rahimahullah, al-a'malu sayyi da wal ulama dawa. Amali mbaya ibadallah ni maradhi na maulama ni dawa. Na kisha hao maulama wakiondoka, nani mwenye ataponya haya magonjwa ibadallah? Hii ni fadhila kubwa kwa wanavyoni ibadallah. Fa idha ghafiyat alulama faman yashfi da, maulama akiondoka, nani mwenye ataponya hii ugonjwa ibadallah? Maulama katika dini ya Uislamu ibadallah ni watu ambao kwamba wanaelekeza Waislamu katika kushikamana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha kushikamana na vitu ambavyo kwamba vitampotosha mtu katika Uislamu ibadallah. Hakika katika hizi zama ibadallah kumekithiri sana ushirikina, kumekithiri sana bid'a na khurafat. Bila Muislamu kushikamana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala atapotea, atamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa upotofu ibadallah. Khurafat zimekuwa nyingi, maulidi yamekuwa mingi, khurafat zimekuwa nyingi. Lazima Muislamu ashikamane dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, atambue sunna ni ipi na bid'a ni ipi, atambue shirki ni ipi na tauhid ni ipi ibadallah. Jambo la kushikamana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo muhimu sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuadhimisha maulama ibadallah. Kauli ni nyingi ambazo kwamba zinawasifia maulama na kuwaonyesha umuhimu wao katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ibadallah. Qala Sufyan Thawri rahimahullah, العلماء مثل النجوم، العلماء مثل النجوم في الأرض، إذا بدت للناس اهتدوا بها وإذا غفيت عليهم تحيروا. Maulama ibadallah ni kama nyota katika hii ardhi ibadallah, katika hii ardhi maulama ni kama nyota. Sasa hawa maulama ni kama mwangaza kwetu sisi waumini ibadallah, lazima tushikamane nao ili tupate kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والله أعلم.